Uhali gani mtazamaji wa Master Voice Online TV? Jina langu naitwa Michael Ngalia. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Msimamizi wa uchaguzi wa serikali za vijiji, mitaa na vitongoji wilaya Mbarali, ndugu Stephen E. Katemba amefanya kikao cha pamoja na viongozi wa vyama vya siasa na viongozi wa dini kwa lengo la kuwashukuru viongozi hao pamoja na wananchi katika uchaguzi huo uliofanyika Novemba 27, 2024. Kikao hicho kimefanyika leo Novemba 29, 2024 ofisini kwake, ambapo viongozi hao wamempongeza msimamizi wa uchaguzi huo ndugu Stephen E. Katemba kwa kusimamia kwa haki uchaguzi huo na kupelekea kuwa na amani na utulivu katika wilaya hiyo. Wamesema utulivu uliopo unatokana na msimamizi wa uchaguzi huo kutenda haki katika maeneo yote ya vituo vya kupigia kura. Hata hivyo, viongozi hao wamempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwapatia msimamizi huyo wa uchaguzi na kusimamia kwa vitendo 4R zake kama alivyoahidi. Mwisho, viongozi hao walitoa ushauri wenye lengo la kuboresha zaidi katika chaguzi zijazo.
Kama tusipowasikiliza kidogo na nyinyi kusikia hali yake, lakini na lengo kubwa pia tukizidi kuiombea amani halmashauri yetu, ili mwanzo mwisho wa uchaguzi mpaka tunakoelekea tukae katika hali ya amani na watu wafanye kazi zao. Hicho ndio shughuli yetu ya leo. Kwa hiyo kwanza niwakaribishe nyote kwa kuitikia wito wa kukutana. Uchaguzi huu ulianza maandalizi yake mapema vizuri sana, lakini ulianza kwenye kujiandikisha, na tuwape pongezi sana vyama vya siasa, lakini na nyinyi viongozi wetu wa dini mlivyosaidia sana kuhakikisha kwamba watu wanajiandikisha. Hongereni sana. Takwimu tulishazitoa, hatuna haja kujirudia. Lakini baada ya hapo shughuli ya kampeni ilianza. Kwa nini nafikiri kwamba kuna umuhimu wa kuwa na makundi haya mawili? Watu hao wanaokuwa wanawahubiri sera zao wanatoka kwenye familia zenu. Wakimaliza huku Ijumaa kama siku ya leo wanaingia msikitini. Siku ya Jumapili au Jumamosi kutokana na dini yake ataingia kanisani. Huku wakiwa wanaendelea kuwatakia uchaguzi mwema, na nyinyi mnataka muwalee kimwili lakini na kiroho ili nchi yetu ikae vizuri. Kwa hiyo nikaona ni vyema sasa tukutane. Wakati hao wanaendelea mambo yao, mambo ya kisiasa, lakini hao watu hao wanaoshughulika nao na kampeni ndio watu hao wanatoa zaka, wanatoa sadaka, mnakutana nao kwenye misiba, tunakutana nao kwenye harusi na kadhalika na kadhalika. Kwa kumbe tuna jambo moja wote, jambo la kutaka amani ya wilaya yetu ya wapi? Ya Mbarali.
Tambulisha kwamba mimi naitwa ndugu Exavel Town Mwataga, katibu wa chama cha kijamii wilaya Mbarali. Lakini si hivyo tu, ni kwamba mimi nilikuwa miongoni mwa watu walikuwa wagombea, pamoja kwamba ni kiongozi wa mgombea, na nimepata kura za kutosha kwa nafasi yangu. Lakini uchaguzi toka tulipoanza, mimi kama kiongozi, toka tumeanza mchakato mpaka juzi tunahitimisha, mimi niseme kwamba wanachama wa CCK, mashabiki wa furukuto wa CCK, kwa umoja wetu na wana Mbarali wote tulienda vizuri. Changamoto zilijitokeza za kibinadamu ndogo ndogo hazikosei, hata ndani ya madhehebu mambo madogo madogo yajitokeza. Lakini kwa ujumla mimi niseme kwamba uchaguzi uliofanyika kwa mwaka huu mimi niona umekwenda vizuri sana. Na sisemi hapa kwa sababu ya kumpamba msimamizi. Nilisema hata kama alivyosema mwenyewe kwamba kuna waandishi wa habari nioje, nilisema hili jambo. Kwa hiyo nasema mimi hivyo. Asante, sina mengi. Ashukuru sana.
Majina, mimi naitwa Adventus Marcus Mpanwa, ni katibu wa ADC. Mimi na mambo mawili tu ya kuzungumzia. Jambo la kwanza, nataka niwashukuru wapiga kura kwamba japo walijitoa kwa udogo wao, lakini jambo lilifanikiwa kwa 100%. Kwa hilo nawapongeza sana wapiga kura. Jambo la pili, narudi kwenye chama changu mimi cha ADC. Japo ni chama kichanga ambacho kimefika hata mwaka mmoja hujaisha. Nimeweka wagombea, wananchi wamenikubali kiasi chake, kwa angalau nimeambulia kura baadhi ya vijiji na vitongoji. Kwa napenda sasa kushukuru sana tena sana. Pia nikushukuru msimamizi wa uchaguzi Kwa mchakato wote ulioufanya. Kwa hiyo nakupa pongezi kubwa sana, kwa sababu wilaya ya Mbarali ni kubwa, kuifanyia mchakato mzima ni jambo ambalo linachukua muda mrefu sana.
Shukrani zangu za kwanza kukushukuru ni kwa sababu umetuita sisi tuliopo hapa, viongozi wa vyama vya siasa ambao ni wadau wakubwa katika uchaguzi uliomalizika, lakini umetuita sisi viongozi wa dini ambao tuna dhamana kubwa sana kwa mujibu wa vitabu vyetu kuombea serikali iliyoko madarakani na kuombea taifa letu ili liwe taifa lenye amani. Na tunashuhudia ulimwenguni vurugu, vita, mapigano huwa yanatokea vipindi vya uchaguzi, na mataifa huwa yanasambaratika, jamii zinafitinika, hata watu kwenye ndoa wanafitiana kwa sababu ya masuala ya uchaguzi. Sasa tukipita salama kwenye wilaya yetu, umefanya vyema kupita kabisa.
Kwanza kabisa nikupongeze kwa tukio ambalo unalifanya sasa hivi la kuwashukuru wananchi kupitia viongozi wa dini na viongozi wa siasa, kwa sababu sisi katika imani ya Kiislamu maandiko yanatuambia hivi, mwenye kushukuru huwa anazidishiwa, na atakayekataa kushukuru atapata maharibiko. Kitendo cha kutuita na kushukuru kwa kazi uliyoisimamia inaonyesha namna gani uko kwa dhati kutoka moyoni kwenye kazi ambayo wewe umeaminiwa kwenye kuifanya. Laiti pengine usingefanya tukio hili, ungekuja kuharibikiwa baadaye na kuanza kutafuta mbaya wangu nani, kumbe mbaya wewe mwenyewe. Sasa umeuziba ubaya ule kwa kutuita viongozi wa dini na baadhi ya viongozi wa wanasiasa ili kufanya nini? Kushukuru. Hilo jambo limekaa vizuri na umelitengeneza vizuri sana kwamba mkubwa wako kisha zungumza. Baada ya mkubwa kuzungumza, wewe huna nafasi ya kuzungumza, lakini umesema hapana, ni nafasi ya kuwashukuru ndugu zangu wapiga kura, wananchi na viongozi. Hii ni sehemu ambayo ya kwako wewe kama wewe. Hilo mimi nakupongeza.
Mwenyekiti, umetuita hapa, kama tukiondoka kama mabubu hakutakuwa na maana ya wewe kutualika hapa. Maana yangu ni moja, ni kwamba umegusia lugha moja, nilikuwa makini wakati unaongea unapotukaribisha kwa upande wa si watu wa dini, kwamba kikubwa ni ku appreciate, na ndio nasimama nacho mimi. Ninachotamani ujue kama kiongozi wetu katika wilaya hii, swala la uchaguzi lina mihemko mingi, hatuwezi kupinga bila kujali ni chama gani au mazingira gani. Lakini mimi natoa tathmini yangu au natoa maoni yangu kama kiongozi wa dini. Kwanza namshukuru Mungu mno kwa uchaguzi ulivyokwenda mpaka tumepata amani hii. Maana yake kwamba Mungu anatumia watu, na watu ni kama wewe ambaye ndio ulikuwa kiongozi na ulikuwa na watu nyuma. Mchakato ulioweka umetoa matokeo mazuri, tunakuwa na majibu mazuri. Kwa mfano, mimi niko Baruku, jamaa zangu kutoka maeneo tofauti walikuwa wanapiga simu, namna gani huko? Kwa sababu gani? Wana mtazamo, si tunasemaje, yani ule mtazamo negative kwamba pale Ubaruku patatokea hivi. Lakini cha ajabu kile nilichozania nikawa na ujasiri wa kuwapa majibu mazuri, na kwamba utafikiri kwamba nimo katika mchakato wa kuchagua, katika mchakato wa wasimamizi wa uchaguzi huo. Nawapa majibu mazuri kwamba huko kuna amani na uchaguzi umeenda salama, tumefanikiwa. Na kweli ninatamka hivyo katika maana kwamba kwa tathmini ya kimungu kwamba kama hatujamwaga damu, kama masuala hayo yana amani, nakosaje kumshukuru Mungu katika jambo hili? Kwa kweli tunamshukuru Mungu mno. Kila hicho kitarajia Ubaruku hakipo na hakitakuwepo, kwa sababu Mungu yupo. Tutaendelea kumwita Mungu.
Wasaidizi kutafsiri vitu hivi kiuhalisia, lakini tumeshaelekezana, mambo yataenda vizuri. Basi viongozi, mimi ni washukuru. Tutapata fursa ya kuongea mambo mengi zaidi. Hatujapata nafasi, nimefika uchaguzi unaingia mitihani nini, lakini tutapata nafasi tuongee mambo ya maendeleo ya wilaya yetu, kuitisha wadau kwa ajili ya kujadili maendeleo yetu.
Kushauriana ili tuone tunapeleka wapi halmashauri yetu, kwa sababu kuna mambo mengi sana ya kufanya ambayo kwa pamoja nafikiri tutaenda vizuri. Ninawashukuru sana kwa jinsi mlivyotushauri viongozi wa kisiasa, ni kwa nia nzuri, na hakuna ambayo nisema inatosha, kila mtu ameongea mpaka alipomaliza tukampigia makofi. Niwashukuru sana viongozi wa dini mlioongea. Sasa kama mtakubali, kikao chetu mtakifunga na sala, mtuombee, kwa sababu haya mambo haya nayo bila kuombewa nayo yanaleta shida.